Toka Tanga umeingia muda gani?
Saa 4 kasoro.
Mvua haizipigi sana huko.
Kidogo tu. Juzi ndo kulikuwa kuna mvua.
Juzi.
Na Handeni kulikuwa kuna mvua pia, madaraja yalibomoka
Oh.
na maeneo mengine ya kama siku mbili tu hivi.
Mm-hmm. Dozi ya ngapi umetumia?
Ni ile ya wiki 6 niliyopewa.
Mm-hmm. Umeshamaliza?
Bado kama siku mbili tatu.
Siku mbili tatu. Sasa kama utasoma hapa maelekezo vizuri kwenye karatasi, ulikosea wapi?
Ndio kama kwenye upimaji,
Mm.
kwa sababu Kiingereza najua, Kiswahili na ndo najiuliza sana, labda ni kujiamini.
Sasa kama unajua umekosea wapi?
Wakati mwingine ukiwa unajiamini sana, labda unafanya kitu kupitiliza, kwa maana ya kutumia experience ya siku zote badala ya labda kusoma na kuwa makini na hapa.
Mm.
Lakini hata ile siku ulioniambia kwamba hebu rudia, nimerudia vile vile. Nimefungua hiyo pochi nikaweka hivi kwenye meza ndio kutumia.
Lakini mimi nilivyoona kipimo chako tu nimekwambia hii damu nyingi. Na ukisoma hapo ni tofauti na ulivyofanya.
Ni kweli ndio, labda kwa maana wingi wa damu. Sasa wingi wa damu, nafikiri ninapofeli ni kutumia kile
Ya nini? Kwa nini usitumie kidole tu kama ulivyotumia hapo?
kidole, nadondosha tone moja tu, nadondosha moja tu, nimekamua
Sasa mbona hapa hamna positive?
sasa, ndo sielewi, lakini nimeminya tone moja tu. Shida labda
Umakini tu mimi nafikiri na ile pressure. Utafanya hii kazi lazima kidogo uwe mtulivu. Lakini ukiweka kichwani, na hapo tena mimi nimeongeza tonye mbili ya maji.
maana kubwa,
Kawaida ni tonye moja. Na ndio amevyoandika hapo. Ukisoma unasema unajua Kiingereza.
najua sana,
Sasa mbona hufuate hivyo? Umeandika tone mbili tatu.
unajua tone moja, tone moja au mawili,
Sasa mimi mbona nimefanya hivi imetoka negative.
lakini sasa labda nilikosa kuichukua damu kama ni hivyo.
Ukizidisha tu kiwango cha damu, kwa sababu hapa katikati kuna hii dawa. Hii dawa unaichukua yote.
Una
Ukiweka damu nyingi, hii dawa iliyokuwa katikati hapa ya kipimo unaichukua yote na maji. Kwa hata kusafika kwake inakuwa taratibu. Na hata ukiweka nyingi, ukiweka kwa jinsi walivyoandika hapo kama positive, kwanza haiwezi kuja kuchora mstari huu wa control kabla huu haujachora. Lazima uanze huu.
lazima uanze wa control wa test.
Huu wa ugonjwa. Kwa sababu dawa iko huku na kila kitu kinatoka huku. Sasa ikifika paka dakika moja haujachora, maana yake huyu mtu sio positive. Sasa hivi nimeipeleka mpaka dakika 7 hii inakwenda 8, lakini mstari bado. Sasa umakini, mimi nafikiri jitahidi sana kuwa makini